Mheshimiwa Rais ameendelea kutusisitiza Watanzania tuige mazuri na tuendeleze mazuri aliyoyaacha, lakini pia tuendelee kumwombea ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Mtega ili Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kutokana na kuwa na majukumu ya kupokea wageni wa kimataifa ilimpendeza kunituma asubuhi kuondoka kwenye vikao mara moja na kuja hapa kuja kumwakilisha. Ndugu Wanambarali, mke wa marehemu na watoto wa marehemu, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan anakupa pole sana mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa wote na Wanambarali wote kwa msiba huu mzito ambao kwa kweli Mheshimiwa Rais kwa kauli yake aliupokea kwa mshtuko mkubwa. Mheshimiwa Rais anamfahamu Mheshimiwa Mtega na anamfahamu zaidi hasa siku ya kikao cha CCM cha wabunge wa CCM aliposimama na kumkumbusha kazi iliyofanywa na mawaziri wanane na kwenye wilaya hii ikapata unafuu wa marekebisho ya GN kwa vijiji vinne, alipomwambia kuwa Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu, idadi ya vijiji vinavyohitaji kupata unafuu ni kubwa, na akamuomba marekebisho yafanywe zaidi. Na ndipo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan aliponituma mimi na mawaziri wale kuja tena Mbarali na kufanya marekebisho na kuvipata vijiji pamoja na vile vinne na vingine 23 kuwa 27 kuachwa kuwa sehemu ya makazi ya wananchi ili waendelee na shughuli za kilimo. Hiyo ni kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Mtega, na Mheshimiwa Rais kwa kumbukumbu hiyo amepata huzuni kubwa kwa kuondokewa na mbunge huyu. Mheshimiwa Rais naye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mbunge Mheshimiwa Mtega ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa yote haya anatoa pole sana kwa mke wa marehemu na watoto, ndugu na jamaa, kama ambavyo ametuasa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nami naungana naye kwa kusema tunao wajibu mkubwa kwa marehemu. Moja wajibu wetu ni kumwombea kila mmoja kwa dhehebu lake, lakini mbili, kuenzi mazuri yale yote aliyokuwa anayafanya hapa na aliyotuachia. Na kwa kufanya hilo